Kupata mikopo kwa biashara ndogo na za kadri kwa kiwango cha chini cha riba kutoka kwa bilioni 50 ya fedha za Hustler Fund zilizoahidiwa huenda kukaziweka taasisi za kifedha pabaya iwapo hazitarahisisha utoaji wa mikopo hiyo. Akizungumza kwenye mkutano wa kila mwaka wa idara ya biashara na viwanda, Rais William Ruto amefafanua kuwa kiwango cha riba cha fedha za mahustler kitakuwa cha chini kwa wafanyabiashara wadogo na wale wa wastani, hili likionekana kuwa kinyume na ahadi ya hapo awali kuhusu fedha hizo zilizotajwa kutolewa bila riba yoyote.
I want to promise the country that the Hustler Fund is going to be on a single digit interest rate and progressively, progressively for the smaller enterprises, we will begin with just a simple fee without interest because we want to fire the bottom of the pyramid. That is where the engine of our economy is.
Rais vilevile alitoa ufafanuzi wa mbinu za serikali ya Kenya Kwanza kushughulikia maslahi ya wafanyikazi na kuingiza mfumo wa kidijitali kwenye huduma za serikali pamoja na stakabadhi za kuuza bidhaa kwenye soko la nje ili kupunguza gharama na kuongeza vishawishi kwa wawekezaji.
Our first order of business is to develop a policy framework to protect and support youth in the creative economy. This entails facilitation and capacity building of mainly youth-owned MSMEs.
Aligning MSMEs with government policies, programs, and initiatives is the surest way to create seamlessness and mutually supportive engagement.
Kwenye mkutano huo ambao rais aliandamana na naibu wake Rigathi Gachagua na waziri wa biashara na viwanda Moses Kuria, siasa hazikuepukika, idara hiyo ikirushiwa vijembe kwa kumuunga mkono mpinzani wao kwenye uchaguzi mkuu.
And I want to say, much as you people were incited against us and you almost gotten lost, the ordinary Kenyan knew the kind of leadership this country needed.
I think in the last one month since you took over, the business community has had more time with leadership than in the last 10 years. And if that's anything to go by, Mr. President, I think we are in for good times.
Hatua ya kuambatanisha biashara ndogo na za wastani na mpango wa serikali inapaniwa kutengeneza mazingira bora ya biashara na uhusiano mzuri na serikali wenye manufaa. Hadi ya Mwasiwa, KTN News.